Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Huduma za kijamii kama afya imepewa nafasi kubwa kwenye mipango mkakati wa serikali ili kuboresha sekta hiyo muhimu. Wilayani Nkasi mkoa wa Rukwa,tangu kuanzishwa kwa wilaya hiyo mwaka 1979 haikuwahi kuwa na chumba cha kuhifadhia maiti, lakini kutokana na jitihada za serikali ya awamu ya tano, Nkasi imeorodheshwa kati ya wilaya ambazo zimefaulu kwa kupiga hatua kimaendeleo ikiwemo sekta ya afya.
Kwa serikali hii ya Dr. Magufuli, kwanza tumepokea fedha milioni 400 hapa tulipo kituo cha afya Mkomolo, na halmashauri yetu iliweka fedha hapa shilingi milioni 100. Kwa hiyo tukajenga kituo hiki mnachokiona kwa shilingi milioni 540. Kimekamilika na huduma zinaendelea. Lakini jambo ambalo ni muhimu sana hapa tulipo kwenye hiki kituo, unaweza ukaona na asubuhi mkija hapa population ni kubwa sana, kwa sababu hapa tuna hospitali kubwa NDDH, mnaweza mkaona mbele hapo majengo. Kwa hiyo wananchi walio wengi wana imani sana na hapa, kwa hiyo wanakuja kupata matibabu hapa. Kwa hiyo serikali ikaamua kutupa fedha mwaka huu 1.5 bilioni kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Kwa hiyo niseme toka mwaka 79 hadi sasa wilaya hii ndio kwa mara ya kwanza tunapata kitu kinachoitwa mortuary. Mnaweza mkakiona ni kidogo, lakini hapa ni kikubwa, kwa sababu ilikuwa mtu yoyote akifa hapa ni lazima akahifadhiwa aidha Sumbawanga. Kutoka hapa tu Sumbawanga ni kilomita 90. Kwa hiyo ujenzi wa kituo hiki cha afya, tunayo theater kubwa hapa, lakini pia ndani ya hili jengo tuna theater wa kina mama, wanaweza kuwa operated watu 6 kwa wakati mmoja na wakadeliver kwa wakati mmoja. Lakini wakina baba na wenye magonjwa mengine wanakuwa wanakuja theater ya nje hapa. Lakini sasa tuna mochwari yenye uwezo wa kuhifadhi miili 6 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio makubwa sana. Lakini tunaanzisha huduma za maabara pale ambazo tunaweza kupima damu na mate. Kwa hivyo wananchi wanaweza kupata huduma zote za kihospitali katika kituo hiki cha afya. Mwaka 2016 Rais aliponileta hapa, nilianzisha kampeni ya kuhamasisha kujenga vyumba vipya vya madarasa. Kwa nini? Kwa sababu toka mwaka 79 hadi mwaka 2016 wilaya hii ilikuwa na vyumba 650 tu vya madarasa, lakini mahitaji ni vyumba 1800. Kwa hiyo unaweza ukaona upungufu ulikuwa mkubwa sana. Na kama ambavyo binadamu anazaliwa anakuwa, sasa shule zetu zilikuwa hazikui kwa sababu hakuna ujenzi mpya umeanzishwa. Kwa hiyo nilianzisha kampeni ya kila kijiji kujenga vyumba vitatu vya madarasa.
Licha ya mafanikio hayo, mganga mkuu wa hospitali hiyo Mkomolo amesema bado kuna uhitaji, ingawa ameishukuru serikali kwa hatua ilizopiga.
Upande wa dawa, kwa sababu tumeona ongezeko kubwa la upande wa wagonjwa, kwa sababu bajeti tulionayo ni ile ile, haijaongezeka. Lakini pia tuna changamoto nyingine kama vile maji. Tumeongeza labor ward huku na upasuaji wa kina mama, lakini tuna tenki moja tu la maji. Kwa hiyo tuna changamoto na hatuna maji ya bomba, tunatumia tu kisima ambacho tunatumia. Kama nilivyosema hapo awali, hiki kituo cha afya Nkomolo ni kituo ambacho kipo kwenye main town. Kwa hiyo kinafanya huduma za referral, yani rufaa kwa mama wajawazito. Na gari tulilonalo ni moja tu, ambulance, na ni mbovu saizi. Lakini kwa sababu ya upana wa wilaya yetu, mama mjamzito anaweza katokea Korongwe akatokea pia na Kabwe, na ni ambulance hiyo hiyo moja. Kwa hiyo pia tuna changamoto ya ambulance walkways. Kwa mfano umepata mgonjwa anataka umpeleke kwenda kulazwa, pa kumpitisha hatuna, yani walkways kama hizi hapa. Kwa hiyo sasa hivi ni changamoto sisi tunaiona. Yani unalazimika kumbeba mgonjwa kwa kutumia, yani watumishi mnambeba hivi. Hauwezi ukapitisha wheelchair kwenye michanga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia pale tunapoandikisha pale tulikuwa tunahitaji tungepata hata Waiting bay, yani waiting bay wanaposubiria kina mama au wateja kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo hatuna waiting bay kubwa, kwa sababu tulikuwa tunatoa huduma zote hizi katika majengo matatu tu hayo mnayaona yapo hapo mbele. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kutupanulia kituo chetu kama mnavyokiona. Kwa hiyo sasa hivi tuna wigo mpana wa kutoa huduma kwa raha na kwa amani. Changamoto tunazopata saa hizi baada ya upanuaji, kwa sababu wameongezeka wateja. Kwa mfano hapo awali tulikuwa tukizalisha wakina mama 54 kwa robo, lakini sasa hivi tunafikisha hadi wakina mama 272
Kwa robo.
Kwa robo, yani meaning ya robo mwaka, meaning 3 months.
Robo mwaka. Robo nini?
Sawa. Hata ukija upande wa OPD kwa mwezi tulikuwa tukihudumia wakina yani wagonjwa 1903, lakini kwa sasa tunafikisha hadi 4200. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa la wagonjwa.
Subscribe MCL Digital.